Justin Joel Mwakalima toka tawi bora wekundu wa Temini. Nadhani wana Simba mnaiona Simba. Wanaosema Simba mbovu watulie. Sawa, sisi tunaendelea kupiga mipira yetu ile ile kama kawaida. Bila biriani, bila minyamanyama, bila gwaride, bila bata. Leo wamekutana watu wanaojua mpira. Yamefungwa magoli hayana makando kando. Umepigwa mpira hauna makando kando. Sio mara kagusa huyu kapewa goli, mara kafanya huyu. Hii ndio mipira tunayocheza leo, ndio ilikuwa tukisema dabi. Leo ndio tulikuwa tunacheza dabi. Umechezwa mpira hauna makando kando wala hauna pressure, kila mtu amekubali. Leo mmemwona yule ndio Papa Osman Sakho amekuja kuchukua nafasi ya Louis Miquissone. Yaani yule ndio Louis Miquissone mwingine, Papa Osman Sakho. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Simba waendelee kutulia. Ubingwa uko pale pale. Yaani aliyekaa pale juu ni sawa sawa na kondakta amekaa kiti cha dereva. Dereva akija anachukua gari yake anaendesha. Sisi hatuna shida. Tunawaambia waendelee kufanya mipango yao, waendelee kuhangaika na Simba. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba ya Watanzania. Hii ndio Simba inayocheza shirikisho. Hii ndio Simba inayowakilisha vilabu vya Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu Afrika Mashariki na Kati hakuna klabu yoyote inayowakilisha mashindano ya kimataifa. Sisi ndio tunaifanya nchi iwe salama. Mama Samia, Barbara Gonzalez ndio wanaongoza nchi hii, wanawake wakina mama. Sawa, wale wameamua kusema. Kwa hiyo sisi wacheni, sisi tutulie. Hatuna wanahangaika. Simba inasajili lini? Sisi sio vielehele. Hii Simba sawa sawa na Real Madrid, sawa sawa na Galatasaray. Hii Simba sawa sawa na Raja Casablanca Morocco, Al Ahly. Kwa hiyo sisi tunasajili kiprofessional. Hatutaki kupiga kelele, ila leo usiku wana Simba wasubiri zawadi ya mwaka mpya. Simba tunasajili wachezaji wa kucheza kombe la shirikisho, hatusajili wachezaji wa kuifunga Yanga. Kwa hiyo mimi naomba wao wanapiga kelele kwa ajili ya Simba, sisi tunawaambia waendelee kuungana na vilabu vingine wacheze mpira, ila kila mtu achange karata yake. Tutakutana mwisho wa msimu. Kama wewe ulipanda mahindi, sisi tutaokota dodo. Lakini nawaambia ile ile, wacha inyeshe tuone panapovuja.
Kiwango cha Sakho leo.
Ndio.
Sakho alikuwa ni mchezaji ambaye watu wengi hapa karibuni walikuwa wanamzungumzia kama ni mchezaji ambaye anakaribia kuondoka, yani kutokana na performance yake, lakini pia kutoka kwenye majeraha. Leo ameonyesha kiwango kikubwa sana uwanjani. Wana Simba mnaizungumziaje hizi?
Nyie waandishi wengi mlikuwa mnaandika Papa Osman Sakho anaondoka. Baba anaenda wapi? Wanaondoka wanaokwenda, watu wenye mishoo kama za Louis Miquissone wanabaki. Leo Azam walibaki wana haha tu, maana vilikuwa vile vile visambusa vyetu vya taka vibao vya makofi vile. Umeona? Magoli ya leo, magoli yote mawili ya Simba, nenda benki yoyote kaombe mkopo, kesho unapata. Hakuna shida. Sawa. Azam wazuri. Azam wako vizuri, wametufunga goli zuri, ila waende wakajipange. Huu ndio ukubwa wa Simba. Na sasa hivi tunataka tuwaonyeshe ukubwa wa Simba. Na waomba wana Simba popote mlipo, endeleeni kuchangia uwanja. Tunakwenda kujenga uwanja wetu. Tutakutana kwenye dabi Bunju. Hatuchezi mpira sisi visi kidimbwi. Hatuchezi mpira visi kidimbwi. Tunacheza mpira Bunju.
Bunju.
Tunacheza mpira Bunju. Kwa hiyo wawe wapole. Sisi tunarudia tena, wacha inyeshe tuone panapovuja. Watatafutana watu mwisho wa msimu. Kuna watu watachana majezi yao ya majani ya chai, kuna watu watarudisha kadi zao, kuna watu watasema bora nisishabikie mpira. Dunia nzima, fuatilia dunia nzima, jezi, timu inayovaa jezi nyekundu na nyeupe.
Na kwanza nashukuru sana timu yangu imefanya vizuri leo. Nimefurahi na niliongea last week kwamba yani timu inatakiwa icheze, yani timu ijipiganie kama sisi tunacheza, sio timu nyingine inafanya ina ndogo inaonewa, alafu timu nyingine inafanya bora zaidi. Mfano kama nafananisha kama yoyote za jana mfano. Yani yule anaonekana kama bora zaidi, huyu mwingine kwa hata shot target haijulikani iko ngapi, kutokana walikuwa wanaonewa, kutokana na ile kupendelea timu ili kuibeba ifanye vizuri. Lakini mimi nataka niwaambie wachezaji wangu wa Simba wawe makini, kwa sababu Waipiganie timu kwa sababu na sisi tunawapenda na sisi tunawapigania. Na viongozi wangu wa Simba, ila kwa viongozi wangu wa Simba wawe makini, wapambane. Hii ni vita, tunasema sisi watu wa imani wanasema ni vita ya kiroho. Yaani kila mtu anapigania kilicho chake na wao wapiganie kilicho chao. Wakiona wanavyocheza wenzao nao wasiogope, wacheze. Na pili kingine, sisi tunataka usajili, lakini usajili uangalie. Kuna wachezaji kama viungo, kama kuna Banda, kuna Sakho, na wote hao sasa hivi ni wadogo, afu wote wanaanza kuja kuja. Na pia waangalie sisi tuko tayari kuwa wavumilivu. Kama mimi mmoja mshabiki wa timu hii, nakuwa mvumilivu na sitachoka kuivumilia Simba na sitachoka kuwavumilia wachezaji wangu. Kwa hiyo inatakiwa tuwavumilie wachezaji, na kama utatoa usajili wasajili watu wengi wale kama kina Sakho kina Banda wapewe nafasi, na kama mheshimiwa wetu Chama akirudi tunampokea na tena tunafurahi sana. Kama mimi na nini nafurahi kwa sababu akirudi pia anakuja kuongeza chachu pale Msimbazi, na anawapa salamu majirani watangulie tu kwa sababu
Yaani mwenyewe umeona na pia mpira ni mchezo wa wazi. Angalia vijana wafanya kazi yao leo. Mwangalie Sakho, mwangalie nani wote. Yaani kwa ujumla timu nzima imecheza vizuri.
Dogo naye shabiki wa Simba Inakuwaje mzee wangu?
sana.
Kama kawaida.
Shangaa. Bado tunashukuru Mungu tumepata matokeo na nadhani ligi leo ndio mchezo wa mwisho, tunajiandaa kwenda Mapinduzi. Huko sasa inabidi tukaelezana, lakini wakae wajue timu yote ya Simba ambayo yote lazima iende kule. Yote. Yote timu atupiki timu B, full mzigo unaenda kule. Na mimi naomba Mungu atujalie tukutane na Yanga tena.
Bwana, taarifa za usajili Simba, kuna wachezaji ambao wanawataka baada ya kurudi Mapinduzi, kuna ligi, kuna michuano ya kimataifa. Unahisi waongeze sehemu gani?
Kwa pale kiungo bana. Yaani kama sikufichi bana, lazima tuseme ukweli, tuende tu nyuma. Umuhimu wa Chama. Chama bado tunampenda sana. Sema sababu kama uongozi utauona unafaa, kama yeye mwenyewe anatamani kule mkataba wake uvunjwe, labda akavunjwa karudi hapa na mambo yakaendelea. Chama bado ni muhimu sana kwetu sisi sote. Tunampenda kweli Chama sana. Kama uongozi wenyewe. Unajua kuvunja mkataba nao kwa mambo ya hela. Kama wenyewe uongozi wenyewe wataona anafaa kuweza kurudi hapa, wamrudishe tu. Wavunje mkataba wake arudi hapa. Tuwe naye.
Ya mchezaji kama Pascal Wawa Simba anapata nafasi chache ya kucheza sasa hivi.
Amna, Pascal katumikia sana vizuri muda mrefu. Unajua kuna watu katikati hapa Pascal toka ile mechi ya Kabingwa ile tulifungwa hapa goli tatu zile. Watu wakawa wanambidha sana Wawa sana, lakini hakuna. Wawa bado ana kiwango kizuri na yuko vizuri na mchezaji mzuri sana. Basi tu watu wanambidha sana sasa hivi. Lakini bado yuko vizuri yani. Bila kueleza mwenyewe.
Bwana bro, asante sana kwa muda wako.
Hamna neno bana.